Wageni walioko nyuma yetu wasalimie, na hao wageni wametoka Canada, nitawapa nafasi wasalimie. Kwanza tuna kijana wetu asalimie. Huyu ni kijana wetu mwenyeji, tusema hello.
Arise. Nimepewa nafasi ya kusalimia. Nimekuja na baba yangu Bishop Oscar, nimeambatana naye. Mungu awabariki sana.
Amen. Huyu mtoto au kijana huyu unayemuona anaongea lugha kama nne, ni mtoto wa Darin ambaye anakwenda kutuhudumia. Alikuwa na ndoto za kuja Afrika na alikuwa anajaribu kusoma Kiswahili kwa nguvu ili ajue Kiswahili, lakini leo anataka wasalimie. Karibu sana Joseph, salimu kwa Kiswahili.
Mungu awabariki.
My name's Jason Safakis. I'm from the United States of America,
Jina lake ni Joseph Siafaka, anatokea Marekani, anatokea New York.
New York.
Yeah.
6 years ago,
Miaka 6 iliyopita
I was in federal prison
alikuwa gerezani
for bad things that I'd done in the past.
kwa mambo mabaya ambayo alifanya miaka iliyopita,
But through his love, mercy, and grace, I'm here today.
lakini kupitia upendo na rehema za Mungu yuko hapa leo.
6 years ago,
Miaka 6 iliyopita
when I was locked up,
alipokuwa mlevi,
I had a brain aneurysm and massive stroke.
alikuwa na stroke ambayo ilikuwa imeenda kwenye ubongo,
Here's my pump in my head.
na haya alama hizi ni ambayo alikuwa amepata ajali kwenye kichwa.
It keeps me alive.
Kwa hiyo lakini Mungu amemfanya kuwa hai leo.
But where the most important thing is,
Lakini jambo la msingi,
is that when it happened,
jambo hili lilipotokea,
I was locked up. It was the last thing I remembered.
nilikuwa nimefungiwa kwa hayo mambo ambayo naweza nikayakumbuka.
Next thing I remembered, I'm in a hospital
Lakini kitu ambacho aligundua kwamba alikuwa hospitali,
with the Spirit of the Lord next to me.
lakini alikuwa na Roho wa Mungu karibu naye,
And I remembered turning to him, asking him what was going on. What was going on?
na alikuwa anajaribu kufikiria kitu gani kinachoendelea,
And he went like this.
lakini kinywa chake kilikuwa kimenyamaza,
And I looked
na alikuwa anatazama,
and seen the doctors
na akawaona madaktari
saying, 1, 2, 3, clear.
wanasema 1 2 3.
They were hitting me, hitting a machine, somebody with a machine.
Walikuwa wanampiga kwa mashine kwa sababu sasa amepoteza ufahamu, ajitambui. Sasa mtu anampiga kwa mashine,
And a couple more times they did it
na baada ya muda kidogo,
until they walked away.
na madaktari wakaondoka,
And I realized it was me laying on the operating table.
na akajua kulikuwepo na kikao mbele ya meza,
And I remembered turning to the Spirit of the Lord,
lakini akakumbuka Roho wa Mungu
begging and pleading
alikuwa anaugulia.
in shock, the surprise
Katika jambo la kumshangaza, hiyo ilikuwa ni yeye.
that it was me. And when I turned to the Spirit of the Lord,
Na alipomgeukia Roho wa Mungu,
crying in tears, crying profusely,
na machozi yalikuwa yanamtoka machoni,
I remembered saying to him,
akakumbuka jambo,
if you bring me back, I'll let the whole world know it was you that brought me back.
akamwambia Mungu, ukinirudisha na kuwa hai, nitaiambia ulimwengu wote kwamba Mungu yu hai.
See, man gave up on me.
Kwa hiyo anafanya kazi ndani yangu.
Man gave up.
Na hawezi kukatishwa tamaa.
Doctors gave up.
Na madaktari walikata tamaa.
Machines gave up.
Mashine ilikata tamaa.
But who didn't give up on me?
Lakini ambaye hakunikatia tamaa
Harabasata, Lord and Savior Jesus Christ.
alikuwa ni Yesu Kristo.
Ah, thank you.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Yes.
Hello, my name is Adam.
Jina lake ni Adamu.
I want to greet you
Nataka nikusalimie
for my pastor back home,
kutoka kwa mchungaji wake nyumbani,
Pastor Mike and Pastor Linda Welch.
Pastor Mike na pastor mwingine aliyemtaja.
Yes. And so I want to honor you,
Anayo heshima kwetu John Oscar, Bishop,
John Oscar, Bishop, Apostle Mwamposa,
Apostle Mwamposa
and Darren Canning,
pamoja na Darren Canning na timu yote.
and the team. I'm happy to be here.
Ninayo furaha kuwepo hapa.
Before I take a trip like this,
Kabla sijaanza safari hii,
I go onto the Canadian government website
nilikwenda kwenye serikali ya Canada
and I look at the travel advisories.
na nikaangalia zile safari zilivyo.
And I saw how dangerous it is to come here
Nikaona jinsi ni hatari kuja hapa.
because I wanted to count the cost. I wanted to count the cost.
Nilitaka kuhesabu gharama.
It's worth it to me.
Kitu kilichotokea kwangu.
The risks,
Hiyo kujihatarisha na gharama
the costs, because of love.
kwa sababu ya kuwapenda.
Jesus loves you.
Yesu anawapenda
You're worth it to him.
na ninyi ni wa thamani kwake,
He counted the cost for you.
na amekuja akafanya gharama kwa ajili yako,
He said to the Father, I will pay the price.
na hata kwa baba yake akalipa gharama.
So I want to bless you.
Nataka nikubarikini, ninawapenda.
I love you. I've seen the honor of the Lord in this country like never anywhere else in my life.
Nimeona heshima kwenye eneo hili, kwenye maisha yangu sijawahi kuona popote duniani.
I love this country. Jesus loves this country.
Na Yesu anatupenda sote.
I believe the glory of God will touch down
Ninaamini utukufu wa Mungu utagusa Darren
from coast to coast.
kutoka kila eneo na maeneo.
Psalm 72:8.
Zaburi 72:8.
And Jesus shall have dominion
Yesu atakuwa na mamlaka
from sea to sea
kutoka utukufu hadi utukufu
and from the ends of the earth.
na kutoka miisho ya nchi.
Bless you.
Mungu awabariki.
In Jesus' name.
In Jesus' name. Amen. Amen. Barikiwe sana. God bless you so much. Amen. Yeah.
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Inua mikono yako juu, sema nimelipiwa gharama. Sema tena. Nakumbuka jana waliokuwepo,
I remember yesterday, those who were here, I told you,
nilikwambia wewe sio mali yako mwenyewe.
you're not your own property.
Wewe ni mali ya mtu aliyekununua, Mungu aliyekununua.
You are the property of the God who bought you, redeemed you.
Umenunuliwa.
You are redeemed.
Umenunuliwa.
You are bought.
Sema amen. Na mtumishi wa Mungu amezungumza hapo.
And the servant of God spoke there.
Yesu alilipa gharama
Jesus paid the price for us.
kwa ajili yetu. Ni kwa neema yake.
It's by his.
Bila kuchelewa, tunaye mtumishi wa Mungu kutoka Canada.
Without further ado, we have the servant of God from Canada.
Atasimama kutuhudumia.
He will stand and minister to us.
Wakati anasimama, naomba usimame na upige makofi mazuri kwa Yesu.
While he stands, please stand up and clap your hands to Jesus.
Karibu, karibu. Simama juu kwa heshima mbele za Mungu.
Stand up for honor before God.
Inua mikono yako, pigia Yesu makofi ya hali ya juu.
Raise your hand and clap to Jesus.
Ni kumtukuza Mungu.
It's to glorify God.
Lord, we thank you for your presence. We thank you for your presence, God.
Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya uwepo wako.
You are surely in this place.
Hakika uko mahali hapa, na ninatangaza sasa kila muujiza utafanya au utatokea hapa.
And I declare right now that every miracle will take place here. I declare signs, wonders, and miracles.
Natangaza ishara na miujiza mahali hapa.
If you came here today expecting a healing, you came to the right place.
Kama umekuja hapa leo na unategemea muujiza, umekuja mahali sahihi kabisa,
Amen. You're going to get touched by God.
na neno la Mungu litakugusa.
Apostle, thank you.
Apostle, asante sana.
I love this man's ministry.
Ninapenda sana huduma ya mtu huyu wa Mungu.
I know you love his ministry.
Najua na ninyi mnapenda huduma yake.
He has a power.
Yeye anayo nguvu, anatembea katika nguvu ya Mungu,
He walks in the power of God. It's why I would come.
na ndio maana tumekuja,
Because I want the power of God.
kwa sababu na mimi nataka nguvu ya Mungu.
I want to experience his glory.
Nataka nione uzoefu wa nguvu za Mungu.
So I declare today a brand new day for you.
Kwa hiyo natangaza siku ya leo, siku mpya kwa ajili yako.
God is going to do a new thing.
Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, atakufanyia siku mpya.
This is the beginning of a new day. God is going to open doors that no man can shut.
Mungu anakwenda kufungua milango ya dunia, hakuna mtu atakayezuia, katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' mighty name. Oh, amen. You can sit, you can sit, you can sit.
Oh, unaweza ukakaa.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
It's exciting to be in Tanzania.
Ni furaha kuwepo Tanzania.
I believe this is my fourth time
Nadhani hii ni mara yangu ya 4 katika hii ardhi nzuri.
in this great land. I climbed Mount Kilimanjaro.
Nilipanda mlima Kilimanjaro,
I've been to the Serengeti.
nimekwenda Serengeti,
I've been in the Indian Ocean.
nimekwenda Indian, bahari ya Hindi,
We just came from Zanzibar.
na leo tumetokea Zanzibar.
I've been to Arusha.
Nimekwenda Arusha, nimekwenda Dodoma, nimekwenda Mbeya,
I've been to Dodoma. I've been to Mbeya. And I love this nation.
na ninapenda taifa hili.
This is the most beautiful land.
Hii ni ardhi na taifa zuri sana.
When I came again this time,
Nilipokuja wakati huo,
it was like I came back home.
lakini trip hii nimekuja kama niko nyumbani.
I'm expecting God to move in power in this generation.
Ninamtegemea Mungu atembee katika nguvu katika kizazi hiki.
The men like Apostle
Watu kama mitume
who carry the anointing of God,
waliokuja kwa upako wa Mungu,
they're going to see a great transformation.
na wale waliokuja wanaotegemea wataona leo kutembelewa.
Not just in this land, not just in this land, but all around the world.
Sio kwamba tu kwenye ardhi, lakini duniani kote, mahala popote wanapokwenda, katika jina la Bwana wataona uamsho.
Wherever they go, in the name of the Lord, there will be revival. I come from Canada.
Nimetoka Canada,
I came from a poor family.
nimetoka kwenye familia maskini.
When I was 15 years old,
Alipokuwa na miaka 15,
not much older than my son,
kama yule mtoto wake ana miaka 17, yeye ana miaka 17.
he's 17. When I was this age, I fell in love with the Word of God.
Alipokuwa na miaka kama hii, niliona ule upendo wa neno la Mungu.
I was a poor boy.
Nilikuwa kijana maskini
I knew what it was like to go hungry.
na nilikuwa najua namna gani ya kwenda bila chakula.
When I got into the Bible and I began to read it through and through,
Nilipokwenda kwenye chuo cha Biblia, nikaanza kusoma Biblia na kusoma.
I kept coming to the story of King Solomon.
Nikaja kwenye historia ya Mfalme Selemani.
And Solomon had God appear to him in a dream.
Na Solomon Mungu alimtokezea katika ndoto.
And the Lord said to Solomon, what can I give to you?
Na Mungu akamwambia Sulemani, kitu gani nitakachokupa?
And he said, I need wisdom.
Akasema, nahitaji hekima.
I need wisdom to administrate the kingdom
Ninahitaji hekima ili ni hudumu katika ufalme.
that was left to me by my father.
Kama baba yangu alivyokuwa.
And this pleased the Lord.
Na hii ikambariki Mungu.
Not only did he give him wisdom,
Na kitu ambacho naamini, pokea neno la hekima.
he added many things to his life.
Anayo mambo mengi kwa ajili ya maisha yako.
He became the most wise man.
Na Sulemani akawa mtu mwenye hekima, alikuwa mtu tajiri.
He was a wealthy man. And so this young man who I was
Na mimi niliye kijana wakati huo
said to myself,
nilijisemea mwenyewe, ninachokihitaji ni hekima ya Mungu.
what I need is the wisdom of God. If I get the wisdom of God, then everything I need for a good life will come to me.
Nikipata hekima ya Mungu na kila ninachokihitaji kwa ajili ya maisha ninayotaka au maisha mazuri yatakuja kwangu.
The Bible says that the beginning of wisdom
Biblia inasema chanzo cha hekima au chanzo cha maarifa ni kumcha Bwana.
is the fear of the Lord. We need to fear God.
Tunahitaji kumheshimu Bwana.
As we bow before Jesus, as we confess with our lips
Tunaponyenyekea mbele ya Yesu, tukitamka kwa kinywa chetu na kuamini moyoni mwangu kwamba yeye ni Bwana, hiyo ndo mwanzo wa siku mpya kwako, na hiyo ndo mwanzo mpya, ni mwanzo kwa ajili yako.
and believe in our heart that He is Lord, it's the beginning of a new day. Everything that is in heaven is available for you. There's no poverty in heaven.
Hakuna umaskini mbinguni, hakuna magonjwa mbinguni.
There's no sickness in heaven. So I declare over you today that God is going to enrich your life.
Kwa hiyo nakutangazia leo, Mungu atagusa maisha yako.
I declare over you today that the devil is getting away from your house.
Natangaza siku ya leo kwamba shetani ataondoka kwenye nyumba yako.
The devil thought he owned you, but he don't own you.
Shetani hatakugusa, hawezi kukugusa.
You're underneath the blood of the Lamb.
Wewe umeoshwa kwa damu ya mwana-kondoo na damu iko kwenye nyumba yako.
The blood is on your house. And I declare sickness dies.
Natangaza magonjwa kufa, natangaza kansa kuondoka, natangaza ziondoke.
I declare cancer goes. I declare that God is going to bless you and keep you and make his face shine upon you.
Atakubariki, atakutunza na uso wake utang'aa mbele yako.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku mpya ambayo Bwana amefanya.
You shall rejoice and be glad in it.
Utafurahi na utafurahi ndani yako.
God is opening doors that no man can shut.
Mungu anafungua milango na ambayo shetani hawezi kufunga.
You shall be blessed when you go in and when you come back.
Utabarikiwa unapoingia ndani na unapotoka.
You'll be blessed in the city.
Utabarikiwa mjini, utabariki mashambani, utabarikiwa kila maisha yako, na utukufu wa Bwana itakuja juu yako, na
You'll be blessed in the country. The blessing shall arrive over your life. The glory of the Lord shall come upon you, and you shall shine in the presence of God.
utaangaza kwenye uwepo wa Mungu na mahala unapokwenda, katika jina la Bwana.
And wherever you go, in the name of the Lord, these things shall happen.
Mambo haya yatatokea.
Devils shall go.
Utaona
The sick shall be healed.
wagonjwa wataponywa, wafu watafufuliwa,
The dead shall be raised. The dead will be raised.
vipofu Amen.
Amen. Oh, God is good.
Oh, Mungu ni mwema.
God is so good.
Mungu ni mwema.
He's got good things for you.
Anayo mambo mema kwa ajili yako.
He only has good things for you.
Kila siku anayo mema kwa ajili yako.
You know, Bishop or Apostle,
Unajua apostle,
I know that you did all this by faith
najua umefanya haya mambo yote kwa imani,
and that God has added this to you.
na Mungu aliongezea haya kwako.
I want you to expect God to do even more.
Nataka umwamini Mungu atafanya zaidi.
I declare there will be your name, his name,
Na natangaza jina lako
will go out further in this season.
itakwenda mbali kwenye majira haya, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa sababu umekuwa mwaminifu,
You've been faithful with this. And because of your faithfulness, God will make your enemies come
Mungu atafanya maadui zako wasimame.
and they will repent for what they did.
Wata wengine watatubu kwa yale waliyosema.
Those that have been speaking against your ministry,
Huyo wengine wanaosema sema kinyume na wewe
they're about to become sons of your ministry.
watakuwa ni vijana au watumishi kwenye huduma yako, na watakuja
And they will carry the revival all over Tanzania,
ndani ya Tanzania yote,
all over Kenya, all over Uganda,
Uganda na Kenya yote,
into the Congo.
huko Kongo pia.
The Lord is going to raise up an army,
Mungu anakwenda kuinua jeshi,
and you will be a great general.
na wewe utakuwa jenerali mkubwa.
God will make your name great.
Mungu atafanya jina lako kuwa kuu,
He will make your name known.
atakufanya jina lako lijue hata Marekani.
Even in America, I declare there will be crowds. There will be crowds of people
Hata kule Marekani utakuwa na maelfu ya watu watakaoponywa kwa nguvu za Mungu kwa sababu ya huduma kwenye maisha yako.
that will be healed by the power of God because of the ministry in your life. I've got to spend time with this man of God.
Yaani napenda nichukue muda, niwe na muda na huyu mtu wa Mungu.
I love his humility.
Ninapenda unyenyekevu wake.
One of the things I've noticed in my life
Na kitu ambacho nimekigundua kwenye maisha yake,
is that the great men of God,
mara nyingi watumishi wakubwa wa Mungu huwa wanakuwa ni wanyenyekevu wa moyo,
they're humble in heart. They put others before themselves.
wanaweka watu mbele yao,
They sacrifice.
wanajidhabihu,
They know how to sacrifice.
wanajua namna gani ya kudhabihu.
And I declare there will be blessings as a result.
Na ninatangaza kwamba itakuwa baraka yako na matokeo ya hilo.
Thank you, Jesus. Amen. You know, when you're underneath the covering of great blessing, when you're underneath a minister who carries great blessing,
Unajua ukiwa chini ya mtumishi ambaye amebeba baraka kubwa,
that blessing will rest upon you too.
na hiyo baraka itatulia juu yako na wewe pia.
This is what I've learned.
Na hiyo ndo nimejifunza.
I have a father in America, spiritual father.
Ninao baba kule Marekani.
He's a well-known minister.
Ni baba anayejulikana duniani kote.
His name is Sid Roth.
Jina lake anaitwa Sid Roth.
He's like a spiritual father to me.
Yeye ni kama baba yake wa kiroho.
As I began to work with this man,
Nilipoanza kufanya kazi na huyu mtu,
suddenly my ministry began to grow big.
ghafla huduma yangu ikaanza kuinuka kuwa kubwa.
When you honor the men of God
Unapomheshimu mtumishi wa Mungu na unapowatumikia,
and when you serve them, that greatness that's in them
ile ukuu ulioko ndani yao huwa unahama na wewe unaingia ndani yako.
will come upon you. And I declare that in Jesus' name. The people of God, this is prophecy.
Watu wa Mungu, huu ninayozungumza ni unabii.
The people of God in this place,
Watu wa Mungu walioko hapa,
you will carry a great grace.
mmebeba neema iliyo kuu na ile amani ya Mungu, na unaweza ukasikia hiyo amani mahali hapa.
The peace of God that you can feel here right now. You feel that presence of God.
Je, mnasikia huo uwepo wa Mungu?
Do you feel that peace of God?
Je, unasikia amani ya Mungu?
That peace of God rest in your heart.
Hiyo amani ya Mungu imetulia ndani ya moyo wako, na popote utakapokwenda hiyo amani itakwenda pamoja na wewe, na hiyo amani
And everywhere you go, that peace will go with you. And that peace will break every stronghold.
itavunja kila madhabahu na kila ngome.
People who do not know the Lord
Wale wasiomjua Bwana watakapokuja karibu na wewe watamjua Yesu kwa sababu ya roho iliyoko ndani yako.
will come to know Jesus because of the peace that's in you. And I declare a rising
Natangaza kuinuliwa kwako, ile utukufu wa Bwana inainuka ndani ya watu hao.
that the glory of God is rising among his people. I declare right now that you shall carry the hope of God, that you will see people filled with his presence.
Natangaza sasa, na utabeba na ile thamani na matumaini yako, na utaona watu waliojazwa na uwepo wake, na utapotembea ndani ya nyumba yako,
When you walk into the room, you'll just walk into the room
utakapokuwa unatembea ndani ya nyumba yako,
and people will fall underneath the power of God.
na watu wataanguka kwenye uwepo wa Mungu.
Yeah. Woo! Jesus is good.
Oh, Yesu ni mwema.
God is so good.
Mungu ni mwema.
He's got great things for you.
Yaani anafanya vitu vikubwa kwa ajili yako.
You know, Peter had a shadow.
Unajua Petro alikuwa na kivuli,
And everywhere he walked,
na popote alipokuwa anatembea
when that shadow touched people,
ile kivuli iliwagusa watu na walikuwa wanaponywa.
they were healed. Amen.
Amen.
I declare out of you,
Natangaza huyo ni wewe sasa.
your shadow
Kivuli chako, kivuli chako itabeba uponyaji, itabeba upako.
will carry healing and anointing so that everywhere you go, people will fall underneath the power of God.
Popote unapokwenda watu wataanguka kwenye huo uwepo.
It don't matter where you go.
Haijalishi unaenda wapi,
It doesn't matter where you go, because the Lord will go with you.
haijalishi unaenda wapi, kwa sababu Bwana atakwenda pamoja na wewe.
Oh, Jesus, we thank you today.
Asante Bwana siku ya leo.
You know, I had an encounter this morning, early in the morning.
Asubuhi niliona kitu.
I was on Zanzibar this morning,
Nilikuwa Zanzibar asubuhi ya leo,
and the devil appeared to me.
na shetani akatokea kwangu.
And he had black horns coming out of his head.
Alikuwa na pembe inakuja juu yangu.
And he was black like the black on this machine.
Alikuwa ni kama hii speaker inavyoonekana.
And he had these eyes, and they were staring at me.
Alafu macho yake yalikuwa yananitazama.
That used to scare me a long time ago.
Hiyo ilinitisha zamani.
But now I just go, oh, what's going on here?
Lakini leo nikaangalia kitu gani kinaenda.
You see, if the devil is trying to intimidate,
Kama shetani anajaribu kukutisha,
to me that says that God is about to do something good.
kwa hiyo mimi namaanisha kwamba Mungu yuko anatarajia kufanya jambo jipya kwenye maisha yako.
Amen? You need to know
Unatakiwa ujue
that if the devil is coming toward you,
kwamba shetani anakuja ili mbele yako,
it's because he's about to go in 7 different ways from you.
kwa sababu sasa anajipanga ili watawanyike kwa njia saba.
The devil is trying to stop
Anajaribu kukusimamisha
the work of God in this land.
ili azuie kazi ya Mungu kwenye ardhi,
But it won't stop.
lakini hawezi kuzuia.
Nothing can stop it.
Hakuna kitakachozuia.
God has a plan for your life.
Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako.
Jeremiah 29:11.
Yeremia 29:11.
I know the plans I have for you,
Ninajua mpango nilionao juu yako, asema Bwana.
says the Lord. Plans to prosper you,
Mpango kukufanikisha, kukupa tumaini na siku za baadaye ziwe njema.
to give you a hope and a future. When you come underneath the blood of the new covenant,
Ukija katika damu ya Agano Jipya,
you're sealed, you're protected.
unakuwa umelindwa, umegongwa muhuri.
The devil may try to come at you,
Shetani anaweza kujaribu kuja kwako,
but he won't be able to get to you.
lakini hawezi kukufikia wewe.
You may go through trials and tribulations,
Unaweza ukapitia majaribu na mateso,
but you will recover from each one.
lakini kwa kila tatizo Bwana atakurejesha kwenye,
You will overcome.
lazima utashinda.
I've died 4 times.
Yeye amekufa, ametaka kufa kama mara nne.
On one trip to India,
Alikuwa kwenye trip kule India.
I died twice on that trip.
Alikufa mara kama mara mbili kwenye
I nearly bled to death.
alikuwa yuko kwenye hali ya kufa.
My nose started to bleed.
Pua lake ilikuwa inatoa damu kwa siku mbili, anatoa damu, anatoa damu.
And for 2 days, I bled and I bled. I was too afraid to go to the doctor.
Nilikuwa naogopa,
I was the only white person in that village.
nilikuwa mzungu mweupe peke yangu kwenye hicho kijiji,
And I thought they would be angry with me.
nikajua watanikasirikia.
So I stayed away from the doctor.
Kwa hiyo nikakaa mbali na daktari.
I started to die.
Nilikuwa nimeanza kufa,
And my wife's face appeared to me in a vision.
na
My wife, her face.
sura ya mke wake ikamjia kwenye ndoto.
And I said, honey, I'm going to be with Jesus now.
Nikamwambia mke wangu, nakwenda kuwa na Yesu, ninakupenda, utakuwa salama.
I love you. You will be fine. And I started to go to heaven.
Na nikataka kwenda mbinguni.
And then there was a woman of God in that room.
Na kulikuwepo na mtu wa Mungu kwenye hicho chumba, na akasema, huyo mwanamke, unafikiria unakufa?
And she said to me, you think you're dying? I said, I am dying.
Na nikamwambia nakufa.
And then I started to go again.
Nikasema tena,
And then she started praying in tongues.
na akaanza kuomba kwa lugha.
And then there were 7 or 8 of them, 7 or 8 people.
Na walikuwepo watu kama wanane,
And they were all
walikuwa shandara baba,
and then a doctor walked into the room.
na daktari sasa akaja kwenye chumba.
He had a piece of garlic in his hand. Garlic.
Alikuwa na kitunguu swaumu kwenye mkono
And he put it right up my nose.
na akaiweka kwenye pua yangu.
I was like, it was painful.
Ilikuwa ni kali.
But healing flowed from the garlic into my body.
Sasa hiyo kutoka kwenye kitunguu swaumu kikaenda mpaka kwenye mwili wangu, na nilipona saa ile ile.
And I was instantly healed. The bleeding stopped.
Hiyo roho ya kutoa damu ikashika, nikaja kwenye mawai.
I came back to life. And then the people that I was with, this was in a church.
Na wale watu niliokuwa nao, ilikuwa kanisani,
There was 2,000 people waiting for me to preach.
walikuwa watu kama 2000 wanamsubiri ahubiri.
And I was like, I was dead. I had died.
Alikuwa amekufa, alikuwa amekufa.
What's that? Yeah. And he goes, you have to go preach now.
Na anasema ukahubiri sasa.
I have to go preach, and I almost died.
Kwa hiyo nikaenda kuhubiri.
So I got up and I went down.
Nikatoka nikashuka,
The room had Hindus and Sikhs.
walikuwa Wahindu kwenye chumba,
There was at least 1,000 unbelievers in that room.
walikuwepo watu kama 1,000 wasioamini kwenye nyumba,
And the power of God came like it was here today.
na nguvu ya Mungu ikaja pale
And salvation fell upon the heads of the people.
na wokovu ukaingia katikati ya watu.
You see, I almost died,
Nilikuwa nife,
but God kept me
lakini Mungu akanitunza.
for the work that he assigned to me.
Hiyo ni ishara kwangu.
And there are people in this room today
Kuna watu kwenye nyumba hii sasa,
that there is a call of God upon your life.
kuna wito wa Mungu kwenye maisha yako.
And the devil is trying to oppose that will.
Shetani anazuia huo wito wa Mungu,
But I declare right now in Jesus' name, there's a great boldness of faith coming upon your life.
lakini natangaza sasa katika jina, kuna ujasiri wa imani unakuja kwenye maisha yako,
And you shall go forth in power.
na utaondoka na uende katika nguvu.
Things may come against you, but you will stand back up and you will do the work of ministry.
Mambo yanaweza kaja kinyume na, lakini utasimama tena, utafanya kazi ya huduma, na kama matokeo
And as a result, millions will come to Jesus.
milioni ya watu watakuja kwa Yesu.
I believe we're in the hour
Ninaamini kwenye majira haya
of a 1 billion harvest, 1 billion soul harvest.
nafsi bilioni 1,
And I declare over you
na ninatangaza juu yako,
that you alone will see millions come to the Lord.
na wewe utawaona mamilioni ya watu wakija kwa Bwana,
But the body of Christ is rising in this hour.
na mwili wa Kristo unainuka kwenye muda huu.
Even in America and Canada,
Hata kule Marekani na Canada
we're seeing the beginning of revival now.
tumeona mwanzo wa uamsho sasa.
There's a new day for the body of Christ in the earth.
Kuna siku mpya kwenye mwili wa Kristo hapa duniani.
This is our greatest hour.
Hili ni muda wetu ulio mkuu,
This is when we will shine in the glory of God.
na hii ndo tutang'aa au tutainuka kwenye majira haya,
And you shall walk in power in the name of Jesus.
na utatembea katika nguvu katika jina la Yesu.
Amen. I think I could go on, but I want to stop.
Anataka sasa asimame.
I want to pray for a number. I just want to declare some things into the atmosphere.
Nataka nitangaze, huyu bwana huwa ni nabii, kwa hiyo anataka atangaze kitu kidogo.
I mean, I tell you what, when I was here the first time,
Nilipokuwa hapa siku ya kwanza,
some of the miracles I heard, them talk about,
alipokuja hapa mara ya kwanza, kuna miujiza aliyoiona kwa aposto kwa mara ya kwanza ilimshangaza.
I was shocked. I had never heard miracles like that before.
Sijawahi kuona miujiza kama hiyo kabla,
But I knew in my heart
lakini nilijua moyoni mwangu kwamba miujiza hii ni ya kweli,
that it was true. I've been bragging about you all over the world.
na
I've been telling people about him
nimekuwa nikiambia watu kuhusu aposto duniani kote nakokwenda,
because the miracles he walks in,
kwa sababu miujiza anayotembea nayo ni inatisha, ni ya nguvu.
they're so powerful. And so I know there's an anointing here tonight.
Kwa hiyo najua kuna upako hapa siku jioni ya leo.
And some of you, this is your first time here.
Pengine baadhi yenu ni siku ya kwanza hapa.
The same Holy Spirit
Yule Roho Mtakatifu yule yule
who's been here all this time
ambaye amekuwa akiwaponya watu mida hiyo yote, yuko hapa leo pia kuponya watu.
is here tonight. Amen. He's here. I see right now in the Spirit,
Ninaona hapa katika roho
there's somebody who has a growth on their body.
kuna mtu ni kama kuna uvimbe,
I declare it falls off in Jesus' name.
huo uvimbe unayeyuka kwa jina la Yesu.
There's somebody, your intestines,
Sa wengine ni kama wana ile tunasema kuna magonjwa ndani yao.
there's a sickness in there. I declare you're healed in Jesus' name.
Natangaza uponywe kwa jina la Yesu.
There's people with problems with eyes.
Kuna watu wenye matatizo ya macho,
I declare healing of eyes now.
anatangaza huo muujiza wa macho yako kutokea sasa.
Oh, I remember I was in India.
Ona, kumbuka nilikuwa India,
And in my first meeting, I was scared.
na kwenye mkutano siku ya kwanza nilikuwa naogopa.
I was a Canadian boy, you know.
Mimi ni Kanada,
I wasn't in India before.
sijawahi kuwa India kabla.
And we were preaching in a backyard.
Na sasa alikuwa anahubiri,
I said, God, I'm scared.
akasema Mungu naogopa.
And when I said that, an angel came down, and
Lakini nilipokaa pale, malaika alikuja.
it was a big angel, like a light, a ball of light.
Alikuwa ni malaika aliyekuwa na nuru kubwa.
And I could hear the power inside this angel.
Nikaanza kusikia nguvu ndani ya huyu malaika.
It sounded like,
Alikuwa ni kama anapiga tarumbeta.
and the Lord said to me, fear not, for this angel is with you.
Na Bwana akaniambia, usiogope, kwa sababu huyo malaika yuko na wewe.
And everywhere you go, preach as one with boldness.
Na wewe utakapokwenda utakwenda kwa ujasiri.
On that trip, we saw 8,000 souls come underneath the power of God.
Na hiyo safari uliona watu 8,000 wakimpa Yesu maisha.
People who had cancer were healed.
Watu wenye kansa waliponywa.
Blind eyes were open.
Watu ambao waoni wakaona.
People who could not walk jumped up healed.
Watu ambao hawawezi kutembea wakatembea.
So I declare today, the angel of presence is here.
Kwa hiyo natangaza siku ya leo, na uwepo wa malaika uko mahali hapa.
And I declare right now, right where you are,
Natangaza hapo ulipo,
you can feel the presence of God.
unaweza ukaona uwepo wa Mungu.
You can feel that presence of God right now.
Unauona huo uwepo wa Mungu.
And I declare you're touched.
Amen. Natangaza utaguswa.
You're touched right now. Who can feel the touch of God?
Utaguswa sasa. Wangapi wanasikia mguso wa Mungu?
Who can feel that healing coming into them right now?
Wangapi wanaona uponyaji unakuja juu yao sasa?
In Jesus' name.
Katika jina la Yesu.
Amen. I want to pass it back to the apostle.
Nataka nirudishe kwa mtume. Amen. Amen.
Haleluya. Wangapi wamebarikiwa? Mtumishi wa Mungu hawezi kuondoka hapa mpaka kuachilia upako.
Hallelujah. The man of God will not leave here until he releases that anointing.
Simama kila mmoja.
So I want everybody to raise on the feet.
Kila mmoja unayetarajia muujiza,
Everyone that expecting your miracle, and Jesus is going to do your miracle.
Yesu atakutendea muujiza. Na amini, usiogope.
And believe. Don't be afraid.
Amini tu.
Believe, only believe.
Kama ulivyosikia neno,
As you heard the word, and the miracle is already here.
muujiza uko tayari. Inua mikono yako juu.
So raise up your hand
Anza kushukuru Mungu kabla mtumishi wa Mungu hajakuombea.
and start thanking God before the man of God starting releasing the power of the anointing.
Glory, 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 glory.
Glory. Karamondo shaka.
Shandarabarabo, shatarabaraba.
Karabo shikindarababaso.
Toa sauti. Toa sauti.
Korabasheta. Raise up your voice.
Toa sauti.
Raise up your voice.
Amini.
Believe.
Mwambie Mungu asante, leo napokea uponyaji wangu.
Tell Jesus, thank you because I'm receiving.
Leo napokea muujiza wangu.
Today I'm receiving my miracle.
Napokea uponyaji wangu.
I'm receiving my healing.
Na wewe unayetazama kwenye TV,
And the one that are watching in the television, in the television, in the radio, wherever you are, God is healing you now.
kwenye TV, kwenye redio, pale pale ulipo, Mungu anakuponya. Inua mikono yako juu.
Just raise up your hand.
Shakata baba baba. Omba.
Just pray. Just pray.
Pray. Father, we just thank you, Lord, that you're here.
Asante Bwana.
Your presence is here tonight.
Uwepo wa Mungu uko mahali hapa.
I just declare a release of your glory.
Natangaza uwepo wa Bwana.
I declare right now in the mighty name of Jesus, the demons are leaving.
Natangaza sasa uponyaji.
The spirit of infirmity, I bind you in the name of Jesus.
Kila roho ya udhaifu ninakuvunja kwa jina la roho za magonjwa na kuvunja
The spirit of sickness, I bind you. The spirit of depression and fear, we bind you.
roho za mkandamizo na hofu ninakuharibu.
I declare right now, your mind being healed.
Natangaza sasa inapokea uponyaji.
All the lies dropping off.
Kila uponyaji.
The Lord is your shepherd.
Bwana ni mchungaji wako, anakuweka kwenye maeneo ya uponyaji.
He's bringing you to the place of the river. Now drink. Drink of the river of God.
Hebu kunywa katika vijito vya maji hapa.
Put your hand in the river here and say, Jesus,
Weka mikono yako juu, sema Yesu,
don't pass me by.
usinipite Bwana.
Jesus, don't pass me by.
Yesu, usinipite Mwokozi.
Amen.
Just pray, pray.
Okay.
So, Father, we thank you for knees being healed.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya mahitaji yao.
There's somebody here tonight.
Kuna mtu mahali hapa,
Your mother is in a sick bed.
mama yako ni mgonjwa.
I declare right now, Mama, you're going to be healed.
Natangaza sasa, mama unakwenda kuponywa.
There's somebody here tonight.
Kuna watu mahali hapa leo,
Your daughter is demonized.
kuna watu wana mapepo.
I declare in Jesus' name, that demon leaves your house now.
Natangaza katika jina la Yesu, hiyo mapepo iondoke kwenye nyumba yako sasa.
I declare right now that God is going into your village and that your village will be touched by the power of God.
Natangaza sasa, kila kilicho kwenye nyumba yako, hiyo nyumba yako liguswe katika nguvu ya Mungu.
I command the devil to leave your family.
Ninamwambia shetani, acha familia hiyo, acha familia hiyo, acha familia yao.
Leave your family. Leave these families. I command the devil, be gone in Jesus' name.
Ninakuamuru shetani, ufe kwa jina la Yesu.
I declare right now a brand new day.
Natangaza sasa siku mpya,
The enemy is being loosed from you.
ule shetani anaondolewa, unafunguliwa kwenye vifungo.
You're being loosed from his grip. There's somebody over here.
Kuna watu mahali hapa,
Your hearing needs to be healed.
hiyo sikio lako linatakiwa lisikie.
I declare healing right now in Jesus' name.
Pokea uponyaji sasa kwa jina la Yesu.
There's somebody here who can't breathe very well.
Kuna watu wako hapa, huwezi kupumua vizuri.
I declare you're healed in the name of Jesus.
Natangaza unaponywa katika jina la Yesu.
I declare pain gone from your body.
Natangaza kwenye ile maumivu kwenye mwili wako, natangaza ile roho ya kisukari, kisukari kiponywe sasa.
I declare diabetes being healed right now. Oh, Jesus, amen.
Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Yes, Lord.
Father, declare the fire of God for healing upon them.
Natangaza moto wa Mungu kwenye juu yao.
Oh, Jesus, I ask you also,
Bwana nakuomba sasa,
Acts chapter 2.
kwenye Matendo ya Mitume sura ya 2,
The sons and the daughters shall prophesy.
watoto wa kiume na wa kike watatabiri,
Your old man shall dream dreams.
na wazee wenu wataota ndoto,
Your young men will have visions.
na wale vijana wataona maono, hata kwa wanawake.
Even on the women, I declare right now, you will see by the Holy Spirit.
Natangaza leo, utaona kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Your eyes will open.
Macho yako yatafunguka, masikio yako yatafunguka, na Roho wa Bwana ataongea.
Your ears will open to hear the Spirit of God speak. You shall hear God say, with long life I will satisfy you.
Utasikia Bwana anasema kwamba mimi nitakutosheleza, na kwa maisha Bwana atakupa maisha marefu.
With long life, God will satisfy you. With long life, you shall be satisfied.
Kwa maisha marefu
I declare right now, there are people that have gone through families with premature deaths.
Bwana atakupa. Natangaza sasa, kuna watu kwenye nyumba zao, walio kwenye nyumba zao kuna vifo vya ghafla.
I declare that stops today in Jesus' name.
Ile vifo vya ghafla tunavifunga.
And I declare over you that your children will have long lives.
Watoto wako watakuwa na maisha marefu.
Father, we thank you. Yes.
Yes.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I declare over you tonight, there's some of you that have been wrestling with your businesses.
Natangaza siku ya leo, watu waliokuwa na biashara zao
The enemy's been stealing from your business.
na shetani amekuwa akikuibia,
I declare right now a new day.
natangaza siku mpya leo,
A new day for your business.
siku mpya kwa biashara yako.
I declare there will be a prosperity that comes upon you, that it will be generational,
Natangaza kubarikiwa juu ya maisha yako. Kutakuwepo na kizazi,
that your children's children
watoto wa watoto watatembea katika baraka.
shall walk in the blessing. I declare over you the doors to education
Natangaza juu yako, watoto wako kwenye elimu
will open supernaturally
watatembea katika nguvu za kiungu kwenye familia yako.
for your families. Your children shall have jobs.
Watoto wako watakuwa na furaha,
Your children shall have good degrees.
watakuwa na digrii zao.
Your children will be in government.
Watoto wako watakuwa kwenye serikali.
I declare those of you that are in government right now that God's doing a new thing and that you shall be promoted.
Natangaza baadhi yenu walioko kwenye serikali sasa, Mungu anafanya siku mpya. Utainuliwa, utakwenda kuinuliwa kwenye biashara zako.
God is going to promote you in this season. I declare that you will be promoted into high places and you will carry the anointing of God into the government realm.
Natangaza utainuliwa kwenye nafasi kubwa, utatembea kwenye upako wa Mungu katika serikali.
There's some of you here, God is bringing you to nations.
Baadhi yenu hapa, Mungu anawapeleka kwenye mataifa, mtakuwa mabalozi kwenye mataifa.
You will be an ambassador to the nations. God will open up doors for you to go to the ends of the And while you are there, revival will happen because you are revival.
Bwana atafungua milango Kwenda kwenye miisho ya nchi, na utakapokuwa kule uamsho utatokea. Wewe ni wa mtu wa uamsho, umebeba ufufuo.
You are the resurrection. The resurrection power is inside of you.
Ufufuo wa nguvu iko ndani yako.
I declare right now that these young men right here, that God is filling you with the power of God.
Natangaza leo kwamba kuna watu mahali hapa, Mungu anakujaza kwa nguvu.
You shall go through the land carrying the fire of God, and churches will be birthed because you were faithful.
Utakwenda juu ya nchi, utabeba moto wa Mungu na watu watazaliwa kwa sababu umekuwa mwaminifu.
God will use you.
Mungu atakutumia, ataweka upako juu ya maisha yangu,
And I declare the anointing that is upon my life is being released here tonight.
nayo ile upako ulioko juu yangu na unapotaka upako mpya, unapotaka upako mpya, inua mikono yako juu.
If you want the new anointing, if you put your hand in the air, be like Elisha. Be like Elisha, who asked Elijah for the anointing, and the anointing came upon him.
Anza kupokea. Wewe ni upako ule wa Eliya uwe juu yako, ule upako uliokuwa juu ya Eliya.
I declare right now that the anointing of the Holy Spirit is filling you to overflowing.
Natangaza sasa upako wa Roho Mtakatifu inakujaza, inakujaza.
You shall see with new eyes the great miracles that God will do.
Utaona kwa macho yako ishara na miujiza ambayo hii ndio siku ambayo tunatembea kwenye maisha mapya.
This is the day. Walk in a new light. I declare over you the revelation power, the wisdoms of God being released to you through dreams and visions, through understandings.
Ninatangaza juu yako mafunuo ya nguvu, mafunuo ya Mungu yataachiliwa ndani yako kupitia maono na ndoto. Utaelewa.
I declare over you that the Word of God, the Bible, the Word of God, will come to life in your heart, and you will understand what it means.
Natangaza juu yako kwamba mwanamke wa Mungu, neno la Mungu ambalo ni Biblia itagusa maisha yako na moyo wako, na utaelewa ninachosema.
You will walk in the power of the Word of God in Jesus' name.
Utatembea katika nguvu ya Mungu katika jina la Yesu.
And Lord, we thank you for what you're doing here.
Baba, nakushukuru kwa kinachotokea.
I declare they're being filled with the Holy Spirit even.
Natangaza watajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu.
Not only are the demons coming out,
Hapo sio tu kwa mapepo yanapotoka na Roho Mtakatifu anaingia.
but the Holy Spirit is coming in. I declare over you uncommon miracles.
Natangaza juu yako na miujiza isiyokoma.
I declare that miracles are going to take place
Natangaza miujiza itachukua nafasi katika mkoa huu
in this region that will be heard all over the nation.
na ambayo itasikiwa duniani kote.
And I declare over you, the ministers in this place, that when you walk into a village,
Na ninatangaza juu yako wale watumishi wa huduma hii, mnapotembea vijijini,
I've seen this many times.
ninaona hii mara zote
I walk into villages and a powerful miracle takes place.
ninapotembea kwenye miji, na ile nguvu giza inaanza kuchukua na vijiji vinakuja kwa Yesu.
And then the whole village comes to Jesus. So I declare right now, you're walking in that power.
Kwa hiyo natangaza kwenu sasa, unatembea katika hiyo nguvu katika jina la Yesu.
In Jesus' name, amen. Oh,
Amen.
Pastor, I could go all day.
Karamandosha.
Thank you.
Karabash. Kara. Let him lay over us.
Inua mikono yako pale ulipo. Inua mikono yako pale ulipo. Ya karabarabarabarabarabara.
Korabashan. Hallelujah.
Asante kwa ajili ya neema yako.
Thank you, Jesus.
Asante kwa ajili ya uweza wako juu ya mtumishi wako.
Hallelujah. Thank
Asante kwa huduma juu ya watu wako.
you.
Asante kwa kibali chako juu yake.
Thank you for the favor.
Nguvu ya kutenda miujiza, ishara na maajabu uliyoiweka juu yake, ikadhihirike kila mahali, ikadhihirike kila mahali.
Thank you for the power working that will be upon us. Let that power be revealed everywhere.
Rapa shakata baba. Asante kwa utumishi ulio ndani yake.
Thank you for the saving.
Na achilia neema, roho ya hekima na ya ufunuo, matendo makuu kutendeka by the power of the Holy Spirit in the name of Jesus.
I release the power. Wisdom and revelation. Miracle to happen in the name of Jesus.
Neema iwe juu yako, kibali kiwe juu yako, neema ikatembee katika huduma aliyokuitia Mungu katika taifa hili na nje ya taifa hili.
Let the grace be upon you. Favor be upon you. Let the favor move in every weak calling in this nation and outside of the nation.
Udhihirisho wa pekee, mkono wa Mungu kutenda kazi katika jina la Yesu Kristo.
Let the revelation and let the hand of God work in the name of Jesus.
Hekima na mafunuo katika jina la Yesu Kristo.
Wisdom and revelation in the name of Jesus.
Inua pale mikono, inua mikono yako pale ulipo, popote pale ulipo.
Amen.
Mtumishi wa Mungu kama alivyosema
Yes. As the man of God said,
mtumishi, nataka nikwambie.
I want to tell you.